Sasa hivi tunaona kuna wimbi kubwa sana la watumishi wengine ambao tunaita ni feki. Tunaona katika TV wengine wananyweshwa mafuta, wengine wanalishwa vitu ambavyo nyoka na vitu kama hivyo.
Nyoka.
Injili ya kweli unaitambua vipi?
Injili ya kweli imejengwa kwenye misingi ya neno. Injili ya kweli imejengwa kwenye misingi ya neno, na chochote ambacho mtumishi anakifanya kiwe ndani ya neno. Kikiwa nje ya neno, tayari tunapima kwamba huo ni udanganyifu. Tunaita huo ni usanii. Na sasa hivi tunasema injili imeingiliwa na wasanii, kwa sababu watu hawataki kujikita kwenye neno. Biblia inasema na Yesu alisema, utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru.
Huru.
Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Kwa hiyo watu hawataki kulisoma neno la Mungu. Na kwa sababu watu hawataki kulisoma neno la Mungu, ni rahisi sana kudanganywa. Ni rahisi sana kupewa vitu ambavyo viko nje ya neno. Kwa hiyo msingi mkuu kwetu sisi ni neno. Na Mkristo yote msingi mkuu ni neno. Na Yesu alipoondoka alituachia neno. Kwa hiyo chochote nitakachoambiwa na mtumishi nikipime kwa neno. Kama Yesu alilisha watu nyoka, kama imeandikwa, basi nitakula nyoka. Lakini kama Yesu hakulisha watu nyoka, kwa nini nile nyoka?